Kwa mara ya kwanza bana kwenye kamera ya CarryMastory, anti mwenyewe huyu hapa bana, mara pap Kisarawe huyu hapa. Mambo uko vizuri eh?
Poa, iko vizuri.
Hongera, umependeza, unawaka.
Nashukuru sana.
Okay, hii si mafanikio ya kuwaka ni nani? Moze huyu.
Ni yeye mwanaume na nusu.
Mwanaume na nusu. Ele, leo umekuja kumsapoti rafiki yako mkubwa. By the way, mmeanza kuhangaika muda mwingi sana uliopita, Jokate. Ukaribu wako na Jokate unaashiria kwamba anti sasa hivi labda na yeye tumuone atakuja kuingia kwenye siasa?
No, hapana, hicho kitu hakipo na sijawahi kuwaza kiukweli. Nimeona ni msupport kama rafiki yangu tu, lakini sio kwa ajili ya siasa.
Okay. Leo ni Mama Lishe Festival Kisarawe hapa. Na sijawahi kumuona anti labda akijihusisha na mambo ya upikaji labda na vitu kama hivyo, lakini pia behind nafahamu pia anti ana baa yake, si ndio? Masuala ya upishi kwako yakoje?
Mimi najua sana kupika. Sana. Yaani sana, afu anaibisha yeye ndo alete kitu aseme tu nipike akiwa hapo. Najua sana kupika na napenda kupika, and before nilishawahi kama hivyo, sio nishawahi, na bar inafanya drinks and restaurant, so sometimes naingia mwenyewe hivyo yani. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kama mali.
Uko busy sana na baa yako, na Moze anapata wakati mgumu kiasi gani hasa unapokuwa labda kwenye swala la baa yako, sometimes anahitaji kupikiwa na mkewe anti?
Kilichopo ni kwamba mimi na Moze before hatujaishi pamoja, alinikuta kwenye mazingira fulani, anajua kwamba this time tunaweza kuwa pamoja tuka enjoy, this time auntie anakuwa kazini, kwa hiyo anaelewa. Huwa anapata time nampikia, huwa anapata time ya kwenda kazini.
Vyakula gani ambavyo anavipenda Moze sana sana?
Anapenda wali na nyama inaitwa
Kwenye nyama hapo unataka kutongopea.
no, kuna nyama anaipenda tunaitaga nyama ya chumvi, kwa sababu kuna siku ya kwanza ambayo nilimpikia nilitia chumvi nyingi.
Akakumind.
Yes, kwa hiyo mwenyewe anaitaga nyama ya chumvi, ndio chakula anapenda yeah.
Okay. Vyakula gani vipi ambavyo anti havipendi kabisa na hawezi kula hata siku moja?
Mimi nakula kila kitu. Nakula kila kitu, labda kasoro vitu labda vya Wachina huko nyoka nini nini, lakini kila kitu nakula.
Okay, last time ilikuwa tunaelekea tarehe 14, tuliona kuna povu jingi sana ambayo pia ilipostiwa na anti kuhusiana na jinsi ambavyo pia kuna mtoto wa kike I think alikuwa anamendea mendea Moze, zikapostiwa post nyingi sana na AuntyEzekiel kwenye Instagram yake. Hivi ilikuwa ni nini ile?
No, ile ilikuwa ni siku ya Alhamis. So nikawa na post kama TBT ambazo zilipita mimi na Moze. That's it.
TBT zipi hizo?
Si zile nilikuwa na mimba, nikazaa mtoto nini kama TBT.
Lakini kuna maneno ambayo kuna kama unazungumzia kuna mtu kama anamendea mendea hivi Moze, hajui jinsi ambavyo vihangaika miaka ya nyuma.
No. Nikisema labda kummendea sio kufa itakuwa ni uongo. Labda Moze yeye ndo awamendee watu, kwa sababu yeye ndo mwanaume jamani. Ni uongo. Ile ilikuwa ni TBT. Sema Instagram huwaga ni watu ambao ukiongea kitu wanataka kujua what's going on. Labda washagombana, yani wanapenda kujua maugomvi ya watu kushinda mazuri. So that's why nikaandika vile, lakini nothing happened.
Okay, siku gani ambayo pia CarryMastory alikuchamba ukachukia ukanuna akasema kasichana aka? Yaani siku nikikutana nacho kana nikera mimi kwenye Instagram.
Na ingekuwa hiyo siku iko imetokea, hii mic isingekaa hapa. Wewe si unajua, wewe isingekaa hapa. Kari ni mshikaji wangu sana sana sana. Naweza kusema tumeshai kumeet labda mara moja. I'm not sure. Lakini unajua ushai kuwa na mtu mpaka unahisi kama mmeshai kumeet. Sina uhakika kama tumeshai kumeet, lakini ni mtu ambaye namjua, tunajuana, alafu labda damu yake ilitokea tu kupatana, ananipendaga na mimi nampenda, that's it. Hivyo.
Okay, ukaribu wako na Wema umekuwa ni mzuri sana tangu kipindi kile mnaanza career yenu, umekuwa ni washikaji wa karibu sana. Hivi anti, unaichukuliaje Wema kutoelewana na rafiki yake wa zamani Kajala?
Kwa mimi huwa naichukulia vibaya, sijawahi kupenda kwa sababu maisha ni mafupi, watu tunakufa. Na watu ambao mmeshashirikiana vitu vingi, sio nzuri mje leo kuaga dunia ikiwa hamuelewani, hampatani. Naongea hivyo kwa sababu vijana tumekuwa tunakufa haraka sana. So mara nyingi huwa naona bora uishi na mtu vizuri kwa sababu huijui kesho yako. And I try my best kuwapatanisha kama mara mbili, lakini haikuwork out. So nimeacha wao wenyewe, siku ambayo wataona kwamba inafaa watakuwa sawa.
Na ile kauli ya Wema kusema kwamba sitaki muona Kajala kwenye siku ya kufa kwangu ama kaburini kwangu, sitaki kabisa kumuona kaburini.
Sema hivyo.
Aliwahi kusema pia wewe.
Lini? Sijai kusikia. Sijai kusikia.
Wewe kuangalia interview ya nani ya Zamaradi akawa anasema hivyo.
Sijai kusikia. Na kama amesema hivyo sio sawa, amekosea. Haiwezi kuwa hivyo. Na hata akifa ajue tu atakuja kuzika. Asijisumbue kutoa maagizo.
Wewe ushikaji wako ukoje na Kajala?
Ni mshikaji, mshikaji. Yaani ni mtu ambaye tunaweza tukakaa muda mrefu hatuwasiliani, lakini yupo, yani katika watu wangu yupo. Yes.
Okay, Kuki anafuata, ukimwangalia anafuata tabia za nani? Za kweli?
Babake. Amefanana naye kila kitu.
Anapenda kuwa dansa na yeye.
Yule sijui ni dansa, lakini ninachojua kucheza ajui, ila anachojua tu anapenda kuimba na anashika nyimbo zote ambazo zinaimbwa WCB. Yes.
Okay, tarehe 8 tunaelekea katika mtanange mkali kati ya Yanga na Simba, na wewe ni shabiki mkubwa kabisa wa Yanga, kindakindaki.
Simba we.
Kweli? Wewe kuona umevaa jezi ya Yanga, umehama eh?
Mimi sisubutu. Sijawahi. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba kindaki ndaki mwanzo mwisho.
Ah, uko vizuri. Chama la wana.
Ah, kabisa. Amna, yani hakuna la kujadili. Tungoje tarehe 8 tunaenda tunawapiga, tunamaliza, tunaondoka.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Yanga watoto wadogo wale.
Lazima wewe unajua. Hamna kitu. Wenyewe tu wanaongeaga sana.
Asante bwana. Tuambie siri ya mafanikio. Unapush ndinga kali sana mtu ujue.
So langu.
Mambo kwa wewe acha kweli. Sio yako.
So langu.
Ah?
Kidete anajua so langu.
La nani sasa?
Lazima.
Kwa Moze au kwa nani?
Kwa Moze. Thank you.
Kuna kitu ulitaka kuongea hapo mwishoni.
Anitaka nimpe hongera tu Kari. Hii inaonyesha jinsi gani unaweza ukawa umesoma ama hujasoma, lakini unaweza kujiendeleza kupitia tu kipaji chako cha umbea. Tumependa, umefanya umbea mpaka umepata na nani na TV. Big up sana.
Okay, sasa labda utuambie bwana.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.